Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji Zanzibar, Mheshimiwa Mudrik Ramadhani Soraga amefanya ziara katika eneo la ZIPA lililopo Amani mjini Zanzibar kwa lengo la kukagua shughuli mbalimbali za uwekezaji zinazoendelea katika eneo hilo. Baadhi ya wasimamizi wa miradi mbalimbali ya uwekezaji wamemwelezea waziri huyo namna wanavyoendesha shughuli zao za kila siku katika eneo hilo.
Tena kwa jina naitwa Mohamed Khamis Musa Mohamed Baucha. Mie ni mkuu wa Zantel Zanzibar. Nashughulikia na zaidi mambo ya government relation, swala ya serikali na nini. Zantel ina miaka 21 sasa hivi toka izinduliwe 1999, na huduma kubwa zilizokuwa miaka 20 nyuma huko ilikuwa ni kutoa huduma za simu za sauti pamoja na data. Tumekuwa tukifanya vizuri kwa kiasi fulani, na kutokana na hiyo gawio la serikali la SMZ kwa tukiwapa kwa baadhi ya muda ule tunaofanya vizuri biashara.
Bati yetu haya ni grade A kwa sababu ni grade 30 lakini ni grade A. Kwa hiyo ufanisi mkubwa tunao kwamba tunamzalishia mtu kwa urefu anaotaka bati analo. Kwa sasa hivi hatujajitangaza sana, lakini wateja tunao, usipokuwa uwezo wetu tu wa kununua wa kuendesha kiwanda bado ni mdogo. Kuhusu kwenye kununua vifaa na ile kuajiri wafanyakazi wa kudumu. Na hivi sasa hivi SMIDA wametutembelea kwa ajili ya kuona namna gani wanaweza wakasaidia viwanda.
Baada ya kusikiliza maelezo ya baadhi ya wawekezaji katika eneo hilo, Waziri Soraga ameeleza kile alichokiita ni kutokuridhishwa na shughuli za uwekezaji kwa baadhi ya watu wanaowekeza katika sehemu hiyo, kwa kusema ni kinyume kabisa na matakwa ya serikali.
Nimeona nianze kwenye hizi EPZs kwa sababu EPZs ndio maeneo ambayo kimsingi wawekezaji wanayatazamia sana kutokana na zile incentives ambazo zinatolewa hasa katika masuala ya kodi. Hili ni eneo ambalo linamilikiwa na ZIPA, linasimamiwa na ZIPA, na niseme tu ni eneo ambalo limekaa kimkakati sana. Ni eneo kubwa, lina nafasi ya kutosha, kuna miundombinu ambayo ipo, lakini kwa uhalisia na kwa namna ambavyo nimeona ili eneo kwa kweli sijaridhishwa nalo. Maeneo mengi kwa maana ya majengo ni machakavu, miundombinu ya barabara ni mibovu, miundombinu ya maji vile vile imekuwa ni shida. Nimepata fursa ya kutembelea katika viwanda vya mabati, viwanda vya maji, viwanda vya korosho, lakini kwa kweli hali ni mbaya. Hauwezi ukamwalika mwekezaji kwamba unamuingiza katika EPZ kama hii alafu kategemea kwamba atakubali kuwekeza katika eneo kama hili hapa. Halipo katika standard kabisa ambayo unaotakiwa ya EPZ. Tunasema kwamba hii ni EPZ. EPZ kawaida ina kanuni zake. Mwekezaji anapoingia hapa lazima alete raw material kwa ajili ya kuziongezea thamani. Na anapoongezea thamani, asilimia 80 ya kile ambacho amekiongezea thamani anatakiwa akiuze nje. Asilimia 20 iliyobaki ndio aiuze ndani. Lakini kwa watu ambao au kwa mashirika ambao yamo humu ndani, ni kampuni moja tu ambayo imemeet hiyo criteria, kile kiwanda cha korosho, ambapo wao wanauza asilimia 90 nje na asilimia 10 ndani. Waliobaki wote wanauza asilimia 100 ndani, jambo ambalo ni kinyume kabisa na lengo ambalo limekusudiwa, kwa sababu EPZ kirefu chake ni nini? Export Processing Zone. Unaingiza raw material, unaziprocess, alafu unauza nje. Hilo ndio lengo lake, kwamba leo wakurugenzi wote wamekuja, mkurugenzi wa promotion, mkurugenzi wa facilitation, wote walikuwepo, na hata mkurugenzi wa miundombinu ya EPZ nao walikuwepo, na nimewaelezea kwamba hii hali hii mnavyoiona haikubaliki. EPZ tunayotaka sisi hapa haipo, lakini nyinyi bado kodi mnakusanya, hizo pesa zinaenda wapi na zinafanya nini? Kwa hiyo kutakuwa kuna audit ya hali ya juu sana ambayo itabidi kufanyika kuona kodi ambayo inapatikana hapa inaenda wapi na inafanya kitu gani, hasa ukizingatia kwamba bado ruzuku inakuja kutoka serikalini kwa ajili ya kukava gharama zao.
Na tumewaweka watu humu ambao hawajakidhi vile vigezo vya EPZ.
Katika majumuisho ya ziara yake hiyo, Mheshimiwa Soraga ametoa maagizo kwa wakurugenzi wa ZIPA na wakurugenzi wanaosimamia shughuli za uwekezaji katika eneo la Bandari Huru Maruhubi mjini Zanzibar kuimarisha mahusiano mazuri baina ya wafanyakazi na wawekezaji ili kuvutia wawekezaji wengi zaidi nchini. Baadhi ya maeneo aliyoyatembelea waziri huyo ni pamoja na kiwanda cha mabati cha Metal Men, kiwanda cha maji, kiwanda cha ushoni, kiwanda cha korosho ambavyo vyote vipo katika eneo la ZIPA Amani mjini Zanzibar, pamoja na kiwanda cha Zanchek na kiwanda cha kusafirisha nguo, vyote vilivyopo eneo la Bandari Huru Maruhubi mjini Zanzibar. Nikiripoti ni mimi Sadam Sef wa ZCTV Media.